Tukirudi katika upande wa hali hiyo hiyo, katika upande wa kijamii, kwamba moja katika hayo, lam takun hunaka huququn tunaffadhu fi haqqi nisai, kulikuwa hakuna haki ambazo zinatekelezwa kwa upande wa haki za wanawake.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa zamani mwanamke anaonekana kuliko mnyama,
Subhanallah.
yani mnyama alikuwa ni bora kuliko mwanamke.
Mwanamke.
Kanat almar'atu idha hadhat au nafasat inqata anha zawjuha wa ahluha, walikuwa wanawake wakiingia katika zile ada zao za mwezi au katika nifasi, basi mume anamtenga kabisa mbali mkewe.
Ndio.
La yuakilunaha wala yusharibunaha wala yujalisunaha, walikuwa manake hawakai kula naye pamoja wala kunywa naye pamoja wala kule kuwa naye karibu.
Ndio.
Mashirikiano yote yalikuwa katika. Kwa nini? Kwambia ukishakuwa najisi mchafu
Hufai kukaa na sisi
hafai. Hasa mambo hayo ukiangalia katika baadhi ya jamii pia yapo mpaka leo.
mpaka leo.
Kuna baadhi ya watu maeneo fulani kwamba wanahisi mwanamke kuwa katika ada ya mwezi kwamba hata akigusa kikombe au chombo chochote kwamba kinaharibika tohara yake, hakifai. Akigusa nguo au nguo haifai kusalia tena.
Ndio.
Nani kasema haya? Qul Allahu adhina lakum ma Allahi taftarun.
Naam, naam.
Mungu ndo kaidhinisha haya yasemwe, au anamsingizia Mwenyezi Mungu tu watu.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke hanajisiki kwa kuwa katika ada ya mwezi au katika nifasi.
Ndio.
Kwa hivyo wakawa na watenga mbali kabisa, lakini juu ya hayo walikuwa baadhi yao wanafanya taratibu ambayo haifai katika dini.
Ndio.
Mfano, mwanamke akifiliwa na mumewe, basi ilikuwa ndugu wa yule mume anaweza kumrithi yule mwanamke,
Yaani kumwoa au naam, anaingia.
yani hafanyi ndoa mpya, maana anamrithi kama mali, kwa maana anahamia kutoka kwa kaka anakuja marehemu kaka anakuja kwa kaka mwingine alibakia, hakuna ndoa, chukua tu anahamisha kama hivyo, anahamisha mali.
Naam. Sahihi. Yaani hakuna ndoa hapo, anamchukua tu.
Ewa, la yahilu lakum an tarithu nisaa karha.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanafanya hivyo zamani, lakini juu ya hayo ilikuwa hata haki ya mwanamke katika mirathi ilikuwa haipo. Ilikuwa mwanamke hapewi mirathi, ilikuwa mwanamke anaonekana kuwa ni mzigo katika nyumba. Ama kijana wa kiume anasema huyu bwana atafanya, atapigana vita, atapata ngawira huyu, ataingiza mali. Ama mwanamke huyu hapana,
Hana msaada wote.
hana msaada wote. Yeye kazi yake ni kutumia kinachochumwa na wanaume, ama yeye hachumi chochote, yuko nyumbani. Ikawa ni kama vile mzigo fulani hivi umewekwa pahala usubirie kutumikiwa tu. Kumbe mwanamke naye ana nafasi kubwa mno katika jamii, na ndio maana Uislamu ukaleta haki kwa uadilifu, si kwa usawa, kwa sababu usawa kitu mbali na uadilifu kitu kingine.
Naam. Ndio. Ndio.
Uislamu ukaleta haki kwa uadilifu, kwa mwanamke naye akapewa haki zake katika mirathi na haki nyingine mbalimbali.
Mwadilifu.
Ndio maana hata katika Uislamu hata haki ya kujivua ndoa mwanamke amepewa, endapo itakuwa madhara yako kwa mume.
Naam.
Fala junaha alaihima fi maftadat bihi, anaruhusika kujivua ndoa, mithali kwamba mwanamume anamtia madhara, kwa sababu mwanamume kapewa haki ya talaka, lakini yeye pia kapewa haki ya kujivua ndoa endapo itakuwa kuna madhara yote yanatokezea upande wa mume.
Ndio. Ya kujivua. Naam. Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo mengi katika jamii yalikuwa yanafanyika, miongoni mwayo ni hayo, ikiwemo pia mambo ya kamari, mambo ya ulevi na hivi yote yalikuwemo haya. Na katika mambo ya wadil banat, mambo ya kuua watoto wa kike, kwamba akizaliwa tu wa kike basi anaambiwa mwachie humu katika shimo. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat wa idha bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim.
Naam.
Alikuwa mtu anakasirika na saujika uso wake kwa kuona kwamba atapata mtoto wa kike au kabashiriwa, kaona alama za kupata mtoto wa kike, basi anaona kwamba hapa ishakuwa ni balaa tena, ni aibu.
Naam.
Ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab. Anajiuliza hapa, je, nibakie naye kwa udhalili huu na aibu kama hii? Mtoto wa kike amezaliwa katika familia yangu mimi, au nimtie katika ardhi nimzike huyo? Kwa hivyo akawa anawazika watoto wa kike hali ya kuwa wako hai.
Naam. Naam.
Na ndio maana Allah kwa uadilifu wake, Allah mtukufu akaweka siku ya Kiyama pia ni siku ya kudai haki zao hao waliouliwa au kuzikwa kwa kuzikwa wakiwa hai.
Ndio.
Wataambiwa nao siku waseme kwamba huyu binadamu huyu alizikwa hali ya kuwa yuko hai, mchanga mdogo bado, hawezi kusema chochote maskini.
Naam.
Siku ya Kiyama anapewa haki naye na uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kusema na kudai madai yake mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah Ta'ala ni ahkamul hakimin.
Naam.
Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin?
Naam.
Bala.
Bala, bala.
Kwa hivyo siku ya Kiyama watazungumza watoto wadogo wale na kudai haki za walio wadhulumu kwa kuwazika wakiwa hai.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa muktadha huu sasa, Nimalizie niweke nukta ya kwanza hapa.
Naam.
Nukta ya saba itakuwa kwa leo. Na zilisita sana.
Naam, ya saba kwa leo ya kwanza tu.
Leo itakuwa ni ya saba kwa leo ya kwanza.
Naam.
Sasa wale ambao wenye tabia kama hizi na wapo katika jamii zetu, kwamba mwanamke anapata ujauzito kwa njia anayojua mwenyewe, ima ya haramu au kwa njia aina nyingine yoyote, akaamua kwamba yeye hataki kubakia na mtoto atapomzaa, akaamua baada ya kumzaa akamtia katika polo, katika kifuko, katika mfuko, katika chochote, kaenda kumtupilia mbali barabarani, katika mtaro wa maji, pengine katika choo na sehemu nyingine.
Naam. Naam.
Hawa wafahamu kwamba wanafanya dhambi kubwa na wanakuwa hawa ni watu wa ujahili kuliko ujahili wa zamani.
Ndio.
Na siku ya Kiyama wataulizwa hawa na watahukumiwa kwa kuua nafsi ambazo hazikutakiwa kuuliwa, kwa sababu amesema Allah mtukufu ya kwamba wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala musiue nafsi ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki.
Naam.